Course bana, ni siku nyingine popote ulipo, mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana. Hii ni kamati ya maadili, sauti ni ya mtoto wa Ndeta. Kuhani ndiye mwenyekiti siku zote, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha tunadumu naye ndani ya kamati hii ya maadili. E bana, unaambiwa vita ama maneno maneno, ugomvi, vurugu zikizidi kukuandama, yaani watu wakiinuka kwa ajili ya kukupinga, kukupiga kwa namna yoyote ile, basi jua kabisa kwamba unayakaribia mafanikio yako ama ile hatima yako njema unaikaribia. Imekaaje? Nisizungumze sana, maadamu mwenyekiti yupo, anakuja na undani wa taarifa hii.
Ukiona mambo yamekuwa magumu, ongeza
Hapo hapo.
ujue sasa yule jamaa amekaribia kufanya nini? Kuachia.
Amen.
Siku zote majeshi ya shetani huwa anaongeza mwishoni.
Yes. Mwishoni.
Vita ya shetani haiko mwanzoni, iko mwishoni, unapokaribia kumaliza, unapokaribia kupata.
Hapa. Mwishoni. Yes. Amen.
Na kuna watu wana laana ya kukosa wakati wa kukaribia kupata.
Yes. Kabisa kabisa.
Yaani nguvu zinawaishia wanapokaribia kupata.
Amen.
Na pale ndo anakuja mtu mwingine anapata kirahisi.
Yes.
Ngoja nikueleze, wakati unapokaribia nafasi yako ya kukaribia kupata, ukikosa wewe, hata adui yako anaweza kuchukua.
Amen. Amen. Kabisa kabisa kabisa.
Hawaelewi kitu unachokisema,
Yes.
kwa sababu shetani na yeye yuko pale mwishoni pale. Kwa hiyo anapambana na wewe.
Yupo.
Ukiishiwa nguvu, utashangaa yule usiyekuwa unataka apate ndio anachukua kile kitu ambacho wewe ulitakiwa kupata.
Yes. Yes.
Hasa ni maumivu mara ngapi?
Yes.
Ng'ang'ania, shikilia mpaka tone la mwisho. Na hiyo laana inayobadili matokeo mwishoni, naifuta kwenye kipaji chako cha uso, naifuta kwenye maisha yako, naifuta kwenye familia yako, naifuta kwenye kizazi chako.
Amen.
Ruka juu, sema achia, achia,
Achia, achia, achia, achia, achia, achia, achia. Achia.